Nalo tatizo kubwa katika utunzaji wa silaha, na hapa nizungumzie silaha za watu binafsi. Control yake mimi I'm not sure, utoaji wake na mashaka nao. Dar es Salaam kwa mfano, kuna kauchochoro ambako mtendaji mmoja tu kwenye mtaa mmoja ameandika mapendekezo ya kutolewa kwa silaha nyingi sana kutoka kwenye mtaa mmoja tu, na silaha hizo hazionekani Dar es Salaam, lakini ziko Morogoro, ziko wapi, ziko wapi. Kwa hiyo yule amegeuza kamradi pale zinavyotolewa. Silaha zinazotolewa kwa watu binafsi hazitolewi kwa utaratibu mzuri, the control yake ina matatizo. Lakini mfumo wa utunzaji na wenyewe una matatizo. Leo hii tupo kwenye watu wanategemea na wallet, wameweka kadi zile za simu, za afya, za nini, na tunafikiria sasa hivi kufanya integration. Ukitaka benki hapo hapo, ukitaka bima ya afya hapo hapo, ukitaka nini hapo hapo, si ndio DCI? Lakini wewe bado mpaka leo una vitabu. Yaani vitabu, una kitabu pale limeandikwa. Kwa nini tusichukue? Kwa sababu sasa hivi alama zetu wote tumesajiliwa NIDA, si ndio? Vyote vyote tumesajiliwa mle. Ile biometric ile yote iko mle. Wewe kwenye silaha hauna biometric, una kitabu. Tumepitwa na wakati. Na kuna teknolojia zipo na kuna watu wamebadilisha mifumo, but nyinyi mmebakia stuck. Kwa hiyo mimi niagize shirika kwenye hii hapa kwenye utunzaji hapa, hebu mwanze mazungumzo na DCI na kile kitengo chake cha ni kwa DCI? Yes, cha utunzaji wa silaha na udhibiti wa silaha. Kuna matatizo makubwa ya udhibiti wa silaha. Tuone tunaweza tukaendaje haraka kwenye kutoa hata vile vikadi. Mtu anakuwa na kadi tu hivi, alafu kana biometric na nini zake, information zake zote ziko mle, alafu ni rahisi tu, na kuna mfumo wa control, unajua silaha ziko kiasi gani, ziko wapi, ziko na nani, ziko na nani. Lakini hapa tuelezane, mimi mwenyewe hapa nina silaha, sijawahi kufanya verification. Na bunduki kubwa na bunduki ndogo, sijawahi kuona mtu ananiambia bwana, muda umefika, njoo ulipie au njoo tufanye ukaguzi. Sijawahi hata kuulizwa, wala sikumbushwi, wala hakuna mfumo wa kunikumbusha, na nadhani hata ni kwa watu wengi pia. Kwa hivyo nadhani hapa kuna tatizo, na kwenye tatizo ni fursa kwa shirika. Where there is a problem is an opportunity. Kwa haya matatizo ninayasema, nayasema matatizo ili nyinyi shirika muone fursa, kwa sababu yako baadhi ya mambo ukimwambia DCI sasa tunataka kubadilisha technology, hana pa kwenda. Hana pa kwenda. Yeye ataanzisha kamata kamata, msako ni, but you have, nyinyi shirika, you have the solution. Na ndiyo maana ya hata setup ya wajumbe inakaa kama ilivyo. Silaha ziko mtaani zimezagaa na watu hawajui hata zinadhibitiwaje. Tumeacha kule, imekubakia kwenye kamati za ulinzi na usalama za wilaya, imekuwa ni miradi ya watu, wamegawanya huko silaha na pengine wanajikusanyia huko, sisi hatuna habari. Imebakia mambo ya mahususi tu huko, wewe sana na silaha, hebu kamfuateni yule mzee mlete hapa. Wewe silaha yako inaonekana wewe. Kwa hiyo hatuna mfumo rasmi wa unaoweza uka. Kwa hiyo hiyo ni fursa kwa shirika. Na niombe sana hili lifanyiwe haraka sana. Sekta binafsi ya ulinzi ambayo sheria yake tunaiandaa sasa hivi inafanya jukumu hilo. Inaweza ikawa na mapungufu, ni kwa sababu ya mapungufu pia yaliyokuwepo ya kisheria, lakini kuna mafanikio makubwa sana kuliko matatizo yaliyopo katika sekta ya ulinzi binafsi. Ina wadau wasiopungua 3,600, yani makampuni 3,600. Imeajiri hawa askari wanaofanya kazi ya ulinzi katika sekta binafsi zaidi ya 500,000. Polisi wote mko 43,000. Na katika hao kuna wengine ni wagonjwa, kuna wengine walishaondoka hata kwenye jeshi la polisi wako serikalini. Ukitoa pale si ajabu mnabakia kama 10,000 na kitu mlio active. Hamwezi mkailinda hii nchi. Kwa hiyo sekta binafsi ya ulinzi ina msaada mkubwa sana katika hili eneo na imetusaidia sana tukiondoa changamoto chache zilizo Jitokeza kabisa, na ndiyo maana nilidhani mnapaswa kutafakari sana kwenye hii, mkatafuta exception duties zile mnazoona ni risk kama hizi mnazosema, kusafirisha fedha nyingi, sawa, nyingi, sio kusafirisha vito, kwa sababu mnatumia njia ambazo ni salama zaidi na pengine makampuni binafsi hayana uwezo. Mnaposema mtarusha ndege ya mabawa kubeba dhahabu na nini, na mnazungumza na hizi refinery ambazo zimeanza za dhahabu. Hii ni hatua nzuri, lakini mnafanya kwa kutumia chombo gani? Mnataka kuanzisha kampuni ya ulinzi, itakuwa sawa sawa na kampuni nyingine. Kwa hiyo sasa pale mnapaswa kufikiri vizuri zaidi. Sina jawabu la moja kwa moja, lakini nadhani kufikiri zaidi, tusije tukaenda tukatengeneza duplication. Mnaweza mkasema special task force ya jeshi la polisi katika kazi hii kuliko kuanzisha kampuni ambayo itakuja kushtakiwa kama kampuni. Ni swala la kufikiri na kufanya utafiti.